Pigie Bwana makofi na shangwe. Haleluya, unaweza kuketi. Daudi akasema, nimetamani kuwa bawabu nyumbani kwa Bwana. Kati ya vitu ambavyo nimetamani, akasema sehemu nyingine, nikae niutazame uzuri wa Bwana. Na kwa sababu ukikaa ukaanza kuutazama ule uzuri wa Mungu, unakuwa transformed according to kwa kile unachokitazama. Haleluya. Anasema kama kwenye kioo, kama vile ambavyo unatazama kwenye kioo halafu unageuzwa, kile kioo kinakusaidia wewe kujigeuza kuwa vile unavyotaka uonekane na wengine. Vivyo hivyo kwenye uwepo wa Mungu, tunapoutazama uzuri wake, tunakuwa transformed kufanana na uzuri wake, ili wengine wanapotutazama sisi wamuone yule tunayemtazama kupitia maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Paulo akasema, nifuateni mimi kama vile mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo ukimfuata tu Paulo, kimsingi umemfuata Kristo. Kwa hiyo katika maisha yetu hata nyumbani, wanapokufuata wewe, wale ambao unawaongoza kimsingi wanatakiwa wamuone Mungu katikati yako. Haleluya. Kwa hiyo je, nina ujasiri kiasi gani kuambia watu wa nyumbani mwangu nifuateni mimi? Hello. Wanaume. Wanaume. Hey. Haleluya. Kwa hiyo kuna uzuri wa kutazama au kuna nguvu ya kutazama uzuri wa Mungu, na wakati mwingine unautazama kupitia neno lake. Mchana asubuhi tumefundishwa vizuri sana kwamba kuwa vile unavyotaka kuwa sio jambo la dakika moja, ni jambo la kimchakato. Ni la kimchakato. Hata kuwa wakamilifu katika Mungu sio jambo la siku moja, ni jambo la kimchakato, hatua kwa hatua. Ndio Paulo anaomba, anasema Mungu, ninaomba na naombea hawa Kristo aumbike ndani yenu. Uumbaji hautokei siku moja. Mungu alikuwa na uwezo wa kusema mtoto akae siku mbili tu tumboni kwa mama, atokee na kesho kazaliwa. Alikuwa inawezekana. Kwa nini Mungu anamwacha miezi 9 ili aumbike? Kwa sababu Mungu anaamini katika mchakato wa kumfanya mtu kuwa kamili. Na ndio maana Mungu akaweka hizi huduma 5 kanisani ili kuwafanya watakatifu wawe kamili. Kwa maana nyingine, watakatifu sio wakamilifu. Kama unataka kutafuta ukamilifu katika watakatifu, utafeli haraka sana, kwa sababu wana mambo ambayo yanakamilishwa na huduma 5. Haleluya. Aliweka wengine kuwa mitume, walimu, wainjilisti, wachungaji ili kuwakamilisha, to perfect the saints. Saints are not perfect. They are in the process of being perfected. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukitaka kuanza kumtumikia Mungu wakati umekamilika, ukisema mbona na vimeo vingi, sasa anawezaje kutumika? No, Mungu anatafuta mtu aliye tayari, ili katika mchakato wa kutumika Mungu anamperfect. Unapokaribia ule utukufu wa Mungu, kuna vitu vinaachia vyenyewe. Hallelujah. It is not part of tunachotaka kuzungumza, lakini Mungu ameona vema tulisikie. Hallelujah. Hallelujah. Sisi ni wanaume. Hallelujah. Sisi ni Asubuhi mtumishi wa Mungu mtawala alikuwa anapita maeneo ambayo yalinigusa, lakini maeneo pia ambayo nilikuwa nimepewa kitu kuzungumzia. Wakati mtumishi wa Mungu ameniambia, bana, naomba utahudumu katika siku hii ya leo, na akaniambia nini utakachosema. Nilimwambia naomba nipe muda. Baadaye kikaja ndani yangu neno zito tu. Nikaona mtu mwenye maono, halafu upande wa pili nikaonyeshwa mtu aliye na nguvu au aliye hodari, aliye shujaa. Kwa hiyo Sentensi ikatengenezeka, a visionary man is a strong man. You cannot shaken a strong man. Huwezi kumtikisa, kumyumbisha, kumbabaisha mtu mwenye nguvu. Nguvu yake anaipata wapi? Nguvu yake anaipata kutoka kwenye maono aliyenayo, kutoka kwenye ile picha anayoiona ya kesho. Kwa hiyo hatajali nini kinatokea sasa hivi, kwa sababu kinachotokea sasa hivi hakimsumbui sana kuliko kile ambacho anakiona baadaye. Kwa hiyo he is strong because he has vision. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio kichwa cha kitu ambacho tutakizungumza. Tufanye this is the men's talk. Sawa eh? Haya ni mazungumzo ya wanaume. Unapozaliwa hauzaliwi mwanaume. Unazaliwa na jinsia ya kiume. Haleluya. Ndio maana watasema hivi, amezaliwa mtoto wa kiume. Haleluya. Na pale kwenye kadi hawaandiki mwanaume. Kwenye Kiingereza wanaandika nini? Male or female. They don't write men or women. Sio jamani, si kweli? Kwa hiyo wanaandika jinsia yako. Kwa hiyo kutokana na jinsia yako ulivyokuwa wired, ulivyotengenezwa na Mungu, Mungu akaweka uwezo ndani yako, abilities ya kuwa mwanaume. Amen. Kwa hiyo kuwa mwanaume ni mchakato, sio jambo linaloamuliwa na kuzaliwa, ila ni mchakato. Tunasema hey, this is the man. Watu wakifika mama wanasema hey, hichi chuma, huyu ni mwanaume. Ni mchakato unaoanza kutengenezwa baada tu ya kuzaliwa. Anavyoanza kuishi tunasema huyu ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotuumba, Biblia inasema hivi, sura ya kwanza ya Genesis, sura ya kwanza ya Mwanzo 26 mpaka 28, anazungumzia Mungu akasema, na tumfanye mtu. Hello. Na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Kwa maana tumuumbe mtu. Na ukisoma vizuri pale, mwanamke ni mtu pia. Ukisoma vizuri utagundua wakati Mungu anaumba hapa, aliwaumba wote wawili, mwanamke na mwanaume, wote akawaita mtu, Adamu. Hello. Kwa hiyo Adamu kimsingi ni jinsia zote. Yaani ni Adamu ndio mwanamke na mwanamume. Hello. Lakini at the spiritual level, hii Mungu aliumba wakati anatamka haya maneno, tuumbe, Mungu akaumba. Alikuwa anaumba sio physical. Alikuwa anaumba roho zao. Kwa hiyo roho yao ikawa ni moja tu, inaitwa Adamu, mtu. Haleluya. Alipomaliza kuumba, sasa akasema hao huwezi kuwaleta wote pamoja, kutakuwa hakuna control na kutakuwa hakuna uongozi. Mungu ni Mungu wa order. Mungu anapenda nini? Order. Haleluya. Na ndio maana hata Yesu anasema ombeni lolote Kwa jina langu. Yaani anasema msiniombe mimi, jamani mimi mtafeli, mtakosea hesabu. Muombeni Baba lolote kwa jina langu. Hello? Yaani hivi hakuna anayeweza kwenda kwa Baba isipokuwa amepitia kwangu. Anaonyesha nini? Order. Anapanga order. Kwa hiyo Mungu akasema kwenye sura ya pili sasa mstari wa 7, unaona Biblia inasema then he formed. Hapa sasa akaanza kuform, sio kucreate. Creation happened kwenye sura ya kwanza mstari wa 26. Sura ya pili sasa anamleta mwanadamu kwenye ulimwengu. Kwa hiyo pale alikuwa haumbi. Kwenye Kiingereza kuna inasoma tu kuumba, lakini hapa kwa hiyo hapa akaanza kumform mwanaume kwanza. Haleluya. Anamform mwanaume kwanza aje duniani aone kile alichokiumba ili atengeneze sasa order, ili mwanaume aone kwanza ule uumbaji wa Mungu. Katika kuona kwake ajue kipi na kiweka wapi, kipi kinakaa wapi, afanye maamuzi accordingly. Na unaona sasa baada ya kumuumba yeye ndio akasema sasa, naona sio vema huyu nimfanyie sasa msaidizi. Sio, unajua, ngoja nikwambie. Wazungu kidogo nao wana maneno yao, walituambia akamfanyia partner, lakini ndivyo Biblia inasema. A helper, a helper. Si ndio? Amtengenezee nani? Msaidizi. A helper. Kama alivyo yeye Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yesu akasema hivi, ninawaletea msaidizi, Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kama ni msaidizi, if ni helper, ananitegemea sana mimi kuona kuliko yeye anavyoona, ili anisaidie kufika pale ambapo mimi ninaona. Na inanitegemea mimi sana kumuelezea vizuri, kuona picha ninayoiona mimi, ili kusitokee confusion. Hello? Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanaume as a visionary, kama mtu mwenye maono, kama mtu anayetakiwa kuona mbali zaidi ya wengine wote. Katika familia lazima mimi nione kuliko mke wangu. Hiyo ni, yani, that is given. Hallelujah. Lazima mimi nione kuliko yeye, halafu yeye anisaidie kufika kule ambako natakiwa kufika, ambapo mimi ndio ninaona. Hallelujah. Biblia inasema hivi, enyi wake watiini waume zenu katika mambo yote. Listen, kwenye Kiingereza haisemi obey, si ndio? Inasema submit. To submit and to obey are two different words. Ila kwenye ile ile Waefeso, Mungu anawaambia watoto tiini. Enyi watoto watiini. Enyi watoto obey your parents. Ila ilivyokuja kwa mke, kwa nini hajasema obey? Kwa nini imemwambia submit? Kwa sababu kusubmit is to come under someone. Together you fulfill kile ambacho huyu mtu anacho. The problem comes pale ambapo mwanaume sasa hauna maono. Inatokea frustration. Na kwa sababu mwanamke ameumbwa kusubmit, sasa anajikuta amesubmit Kwenye where there is no mission. Submit sinatoka kwenye neno submission, si ndio? Na submissions kama ni maneno mawili hivi, sub and mission. So if you have a mission and she comes into your life, she submits her mission to your mission. So the challenge comes when she comes with her mission to help you and she finds none to help. Hello? Kwa hiyo anakuja na mission yake ya kukusaidia. Anakuta hakuna cha kukusaidia. And it is where shetani ameleta hiyo confusion akaanzisha, kwa sababu anajua akitengeneza sasa in the family mwanamke ndio akawa na mission, kutakuwa na confusion in the family. Akatengeneza kitu kinaitwa Beijing for the purpose to destroy marriages, kwa sababu anajua once wanaume wakiwa na vision and mission to accomplish the vision vizuri, na wanawake wakasaidia that mission, the world will itakaa hivi. Na mwanaume akishakuwa strong, shetani hawezi kufanya kitu. Hello? Kwa hiyo kufanya nini? Leta confusion tu. Unaileta wapi? Anza kwenye familia. Capacitate women. Come with that. Capacitate women. Women. Angalia, fanya survey ya kwako ndogo tu. Mwanamke mwenye cheo, mwanamke mwenye hela. Kama hana Mungu, submission is sifuri. Kama hana Mungu, hakuna submission. Kwa sababu money comes with power. Cheo kinakuja na nguvu. Hasa, yani mwanamume anakuona, actually we are partners in the marriage. There's no partnership in marriage. There's no partnership. There's a leader, a helper. That's the God system. Unless nawalisha tango mwitu. Mimi sijaona kwamba jamani nimewaweka wabia. Kwamba mwanamke Mungu akaumba mwanamke na mwanaume wawe washirika. Okay. If you find me that doctrine, basi nitakaa chini nijifunze upya. But nimesoma there is no. Mungu alitengeneza order. Nitamfanyia msaidizi, sio mshirika. Partnership ni washirika. You have your rights, I have my rights. I will come in kutetea my rights zangu. In marriage, there's no that way. Beijing walituletea kwamba women has the rights, men have the rights. And unfortunately we adopted it as a church. Na sisi kanisani tukaingiza. Tukaacha kuongoza kama wanaume, tukataka mfumo wa dunia sasa uongoze. Wanawake nao wawe na rights zao. There is only man in the family. My words lazima zisimame. Ninajua ninakotaka kuipeleka familia yangu. Nitakaa na mke wangu nimueleweshe wapi tunataka kwenda. Nini Mungu ameweka ndani yangu. Kwa sababu mwanamke anachotaka ni kuelewa. Hataki imani. That's the problem tu. Mwanamke ni kama nafsi, haitaki imani, inataka kuelewa. Sina hela, utapata lini? Umechelewa kurudi, ulikuwa wapi? Yaani mbona wewe kama imani huna? Haendi kwa imani, anaenda kwa kuelewa. Kwa hiyo kama nikishindwa, changamoto nyingine ni pale ambapo ninashindwa kuelewesha vision yangu kwake. Kwa sababu usipoielewesha anashindwa akusaidie kutokea wapi. Haleluya. Matokeo yake akigundua hapa nina kiazi, yaani na mtu ambaye haelewi tunaenda wapi, anaanza kuongoza yeye.
Fujo inatokea lazima tu. Na hapo hakutakuwa na ndoa. Na ndio maana wanakuja sasa pale wanasema wanaume hawajiamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini kumetokea that confusion? Na bahati mbaya, angalia mfumo wa dunia unavyokwenda. Hata leo angalifuatilia bunge juzi walikuwa wanazungumza Wizara ya Jinsia, wabunge wanang'aka kwa nini tu ni wanawake wanazungumzwa, hao wanaume wanazungumziwa wapi? Tunajenga dunia ya wapi? Zungumza ukatili wa kijinsia, kuwawezesha wanawake kiuchumi. Hao wanaume alafu wakishawezeshwa kiuchumi waje waongozwe na nani? Ambaye hana hela. Jenga shule za wanawake tu, wanaume. This sisi tumefurahi. We don't raise men. We must raise men of influence. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mbaya wanawake kuwa na uchumi, lazima wawe, lakini wafundishwe kuwa submissive. Biblia inasema hivi, wafundishe wanawake vijana. Enyi kina mama, wafundisheni wanawake vijana kuwatii waume zao, si ndio? Sasa nani? Okay, huko sawa, watafundishwa. Nani anawafundisha vijana wetu wa kiume kuwa wanaume? Kuwa nini? Wanaume. Sema anazaliwa mtoto wa kiume, it takes process kuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Biblia inaposema women submit to your husbands, wanawake watiini waume zenu, kuweni kwenye kisubmit, kuweni chini ya waume zenu, ili wa cultivate, muwe pamoja, awe vile ambavyo Mungu ametaka awe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni lazima mwanaume awe ameona vile anavyo, na Mungu anaweka ule uwezo ndani yake. Biblia inasema akamuuliza, umeona nini? Si ndio? Tunasoma tunajua ile swali, unaona nini? It matters a lot. Mungu alipomweka Adamu akaanza kumwangalia wale wanyama waliopo. Mungu hakumwambia muite huyu ng'ombe. Kwa kadri alivyomuona akatranslate ng'ombe ikawa na maana kwamba atakuwa ni mnyama mkubwa kuliko mbuzi anayetoa maziwa mengi. Kwa hiyo ile tafsiri ya alichokiona akakipa jina. Kwa hiyo hata kwenye maisha yale ambayo unayaona kwenye familia, pale kazini, kama mwanaume unayahitaji, it matters a lot, kwa sababu ukishayaita ndivyo yatakavyokuwa, kwa sababu wewe ni mwanaume. Kwenye familia neno la mwanamke unaweza kulitangua. Kulitangua akiahidi kwa kuna andiko moja, sikumbuki waliko wapi, lakini Agano la Kale, kwamba mtoto wa kike alikuwa akiapa kwa hasara yake, baba ana uwezo wa kutangua kile kiapo. Anapokuja kwa mwanaume unakabidhiwa na baba yake, wewe uwe kwa niaba yake. Mungu anakupa mamlaka ya kutangua maneno ambayo yote mwanamke anaweza emotional, anaweza kusema mpaka ukasema mimi nilioa au ni nini? Uongo? Au inawezekana labda mimi peke yangu. Lakini natangua yote. Mungu amenipa huo uwezo kama baba. Nani anaitwa baba nyumbani? What are the qualities za baba? Kama ambavyo alikuwa baba yake kabla hajaolewa, ambapo alikuwa akiweza kuweka kiapo, baba anaweza kutangua. Vivyo hivyo mume ana uwezo wa kutangua maneno ambayo viapo ambavyo sio sawa. Mimi ndoa hii, hii ndoa hii kama ndio hivi. Sema okay, umeyasikia. Sema Mungu, haya maneno yote yale ni ya kipuuzi na yatangua. Haleluya. Na hayawi. Ukiyasema wewe yanasimama.
Baba ukisema, ni hatari sana maneno ya baba kwa watoto, kwa familia, hata kwa mke wake, kuliko yalivyo maneno ya mke kwa baba. Dua la mwewe, dua la kuku alimpati. Wale walisema walikuwa na akili wahenga. Laana isiyo na sababu haimpati mtu, si ndio Biblia inasema? Maneno gani ninayasema? Ninachokiona kwenye familia, kwenye jamii yangu ninayoishi, nikikipa jina kinakaa. Nikisema maisha haya yashanishinda, baba mwanaume, linakuwa. Umelipa jina, umelipa sababu ya kusimama. Na shetani anaenda anasema, Mungu umesema uwezo, uzima na mauti uko katika uwezo wa ulimi. Sikia alichosema. Wewe ni Mungu usiyebadilika, mpe sawasawa na maneno yake. Biblia imesema hivi, shetani ni kama simba anaunguruma. Anasema shetani ni mshitaki wenu. Tafsiri yake nini? Yupo anaangalia huyu jamaa anateleza wapi kwenye maneno yake. Alafu unasema hivi, Mungu wewe hukusema kwamba ninyi ndinyi miungu. Miungu wanaongopaga. Mungu ukisema si ndio umesema? Sikasema mwenyewe hana hela. Sasa haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama baba ni lazima nijue namna ya kuweza ulimi. Haleluya. Kwa sababu Mungu alipomwambia Adamu, hakuna neno hata moja, hakuna hata mnyama hata mmoja alivyomuita Mungu akasema, Adamu hapa umekosea. Huyu sio swala. Huyu ni mbuzi wa porini. Kwa hiyo muite mbuzi wa porini. Aliposema swala akawa swala. Kwa sababu Mungu alimpa uwezo wa kuona na kuyathibitisha yale maneno. Haleluya. Haleluya. Kuna mhubiri mmoja nilimsikia siku moja akasema, yani nyinyi wenzangu inawezekana hamja, anasema kuna wakati unafika unamwangalia mke wako unasema nadhani enough is enough. Akasema nashukuru Mungu kwa sababu yeye hajawahi kujisikia hivyo na mimi nikajisikia hivyo hivyo wakati mmoja. Kila mmoja alijisikia kwa tofauti. Kwa hiyo likija yeye anakuwa hayupo katika situation hiyo. Kwa hiyo haliwezekani kutekelezeka. Ni hatari mkajisikia hivyo wote kwamba sikuhitaji, sikuhitaji, ndio imeisha hiyo. Wakati najisikia sikuhitaji, kumbe mwenzako ndo anajisikia nakuhitaji. Yaani hapo ndo haupingi, yani kila saa wewe unafika tu bana basi ngoja tusonge. Mkijisikia namna hiyo wote kwa pamoja, nasikia tu bana, nafikiri hii hatukuandikiwa hivi. Lakini wote we go through the same things, eh? Hallelujah. Toughness ya kwenye maisha kila mtu anaipitia. Paradiso kwamba maziwa na asali kwenye nchi ya ahadi haimaanishi wale madude hayapo. Hallelujah. Kweli kwenye ndoa kuna raha, lakini haimaanishi kwamba kuna wakati kiukweli unaamka unasema hivi, kwa nini? Ni hapa nilipatia kweli au kulikuwa na mkono wa mtu? Na mwanamke naye kuna wakati anajisikia hivyo hivyo. Uzuri ni kwamba hatujisikii hivyo hivyo wakati mmoja. Haleluya. Lakini katika hali za namna hiyo, mwanaume nasema nini, it matters a lot. Hello. Kwa hiyo nguvu ya kuyapa mambo majina ina athari kubwa sana. Neno la baba kwa mtoto, I'm telling you, ni tofauti sana na neno la mama kwa mtoto. Yanaweza yakawa na athari, lakini fikiria, unaweza ukawa utasikia nakuja kumwambia baba yako, na mtoto atahakikisha mama hamwambii baba. Na inawezekana sio kwamba baba una tabia ya kumchapa, Lakini kuna maneno ambayo huwa unayasema, baba akilisema linaingia mpaka ndani. Haleluya. Hiyo nguvu ya kusema ambayo Mungu amempa mwanaume na hajampa mvulana, hajampa mtu mwenye jinsia ya kiume, ila amempa mwanaume ambaye anajua kwa nini anasema anachokisema, ambaye anaona. Sasa huu mchakato wa kufanyika kuwa mwanaume sio mwepesi, ni mgumu pia, kwa sababu wote tunaweza tukawa na maono. Wote, of course, wote tunaweza tukawa na maono. Kwa nini huyu anafanikiwa, huyu anafeli? Discipline. Ndio maana Biblia inasema hivi, unajua wakati mwingine tunadhani kwamba ulezi ni jukumu la wanawake. Kibiblia sio. Kibiblia sio. Kulea watoto sio jukumu la kina mama kibiblia. Ila ni jukumu la wanaume. Ni jukumu la kina baba. Biblia inasema enyi kina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu. Kwa hiyo kulea ni jukumu la baba. Ndio maana naturally hivi hujawahi kushangaa hivi kwa nini mama lazima aseme nakuja kumwambia baba yako? Ilitokaga wapi? Naturally tu, yani kawaida kabisa, yani it is nature, yani ipo tu automatically huwa inatokea. Kwa sababu na kwa nini anamwambia? Ina maana mtoto amefanya jambo ambalo mama anaona sio sawa. Kwa nini mtoto hasikilizi maneno ya mama, anakuja anataka kusikiliza maneno ya baba? Jukumu na kiroho alilopewa baba ni la kulea. Kulea tafsiri yake sio kubembeleza mtoto, oh nyamaza mwanangu. Hiyo sio kulea. Kulea ni kumfanya kuwa mwanaume wa kesho au kumfanya kuwa mwanamke wa kesho, kumfanya kuwa vile ambavyo Mungu anataka mtoto yule awe. Kwa hiyo ni lazima pia baba aone kitu kilichopo ndani ya mtoto ili aweze kumlea accordingly. Lazima ajue nampeleka shule ipi. Lazima ajue hiki ninachokifanya kinampeleka kule ambako ninaona anataka kwenda. We come to the table of discussion na mtoto. Juzi mtoto wangu mkubwa yule akanitumia picha, akaniambia baba, nataka kuweka hii kwenye nywele. Nikamwambia nilikuwa safari, nikamwambia nikirudi tutaongea. Juzi tukakaa tukaongea. Nikamwambia no, sio dhambi, ila wewe haikufai hii. It is not sin. Ila wewe na kule ambako ninaona unataka kwenda, this is not your portion. Anyone else can do it, but not you. You have a different cause na hao wengine. You can be friends, sawa, lakini destiny zenu tofauti. Hallelujah. Kwa hiyo wewe hii haikufai. Achana nayo. Itakuja kukuathiri mbele. Hiki unachokifanya leo hii, baada ya miaka 10 itakuathiri. Kuna nafasi na mazingira ambayo people will start tracing back 10 years. Halafu wanakudisqualify. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulezi ni jukumu letu. Bahati mbaya tumelisukumia kwa kina mama, na bahati mbaya zaidi kina mama nao wamelisukumia kwa house girls. Hiyo ndio bahati mbaya sana. Tumewaacha watoto wetu wa kiume wanalelewa na kina mama. Na bahati nzuri umkute mama mwenye Mungu na umkute mama pia mwenye muda. Neno la baba unaweza ukakaa naye kwa mwezi mara moja, mtoto wako mara moja kwa mwezi, likakaa miaka. Likakaa miaka. Neno utakaloongea nayo leo mtoto wako litakaa muda mrefu sana kuliko neno ambalo linaweza likaongelewa kila siku na mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Si unajua kuna kuformat kompyuta na hata Hivi vitu vya umeweka vitu vyako, alafu kuna wakati nakwambia format. Kuna muda mzuri ambao unatakiwa kuformat brain ya mtoto. Baba, unaondoa kila ambacho hakifai, una install vitu vipya. Kuna asubuhi alitufundisha mtawala kwamba software system zinachokaga, na zikichoka huwa zinafanyiwa updation. You update the system. How many times umekaa na mtoto wako kuupdate system ya kufikiri kwake, ya kuona kwake, ya maamuzi yake, ili awe mume au awe mke bora? Watoto wetu ambao Mungu ametupa kuwalea ni either tunawatengeneza wawe waume bora au wake bora au wawe wahovyo. Kuna rafiki yangu mmoja siku moja akaniambia, akasema, bana da. Sasa nikamwambia bana vipi sasa? Bana nyinyi wenzetu mlioaga bana. Nikamwambia vipi? Mimi bana wa kwangu yupo yupo tu. Nikamwambia unajua hiyo statement ni ngumu sana. Yaani mtu akwambia bana nyinyi wenzetu mlioaga bwana. Sasa that is the system not updated, not maintained. Kuna nyingine you don't update, you uninstall. Yaani unaiinstall kabisa, alafu unainstall upya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hasa fikiria application ipo kwenye simu, simu haina chaji ya kutosha. Kuna application ukitaka kuinstall inakwambia weka simu kwenye chaji. Hakikisha simu yako ina chaji ya kutosha ili uweze kuinstall hii. Hey. Hasa fikiria simu haina chaji ya kutosha, haina Mungu. Fikiria unataka kuinstall program kwa mke wako, mtoto wako, haina chaji. Chaji kidogo, betri low. Hallelujah. Ngoma haistoriki, ndio mtu anasema kwamba nyinyi mlioaga bana, nyinyi mna simu, mimi nafikiri na simu, mimi na kiongeleo tu. Yani kashaona kwamba hii mke yani ni jina tu, lakini hapa kwa kweli ishafeli. Sasa inawezekana ni matokeo ambayo sio ya saa ile. Inawezekana ni matokeo ya muda mrefu mno. Inawezekana kabisa ni program zimekuwa installed kwake toka alipozaliwa. Haleluya. Kwa hiyo sasa sisi tuliopewa dhamana kina baba, ambayo Mungu anataka jukumu la kulea watoto kwetu, tunawalea na tuna program akili zao kwa kiwango gani, kuwa mtu wa aina gani, afae wapi. Hakuna kizazi kigumu kama sasa hivi. Ni ngumu kwa sababu ni kizazi ambacho ni cha wavulana na watu wenye jinsia nyingi za kiume, ila sio wanaume. Ana Kiingereza kingi kingi mno, ana uwezo wa kuongea Kiingereza kingi, anajua mavitu mengi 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 mengi, hana adabu. Hana hata sifuri, hana adabu. Lakini Biblia inasema hivi, kina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu. Lakini tumewaachia wakina mama, bahati mbaya kina mama wakawaachia ma house girl, na hasara zaidi kina ma house girl wakaziachia TV. Kwa hiyo TV sasa zina program akili ya mtoto. Mtoto anavyo behave ni kama Tom and Jerry. Ndicho anachokiona. Ni Ben 10. Yaani mtoto anavyo behave, tabia yake ni ya Ben 10, ila ni binadamu, huyu tu ni binadamu, yule ni katuni. Kwa sababu mdada amemwachia mtoto ili asipige kelele, asisumbue nyumbani, amewasha TV, ameweka katuni. Katuni inaanza kuprogram, ina install.
Alizungumza vizuri akaweka kwenye subconscious. Vinakuwa stored kwenye subconscious, vinatoka kwenye subconscious vinakuja kwenye conscious, mtoto anaanza kuact. Unaanza kukaangalia katoto unasema hivi ni kakwangu? Mbona kwenye ukoo wetu hatuna haka katabia? Ulikaacha watu wakainstall. Haleluya. Haleluya. Watoto wa vijana, unafanya nini kinakusaidia nini? Bila kujua ndicho unachokiinstall na ndicho kitakacho drive maisha yako. Haleluya. Maamuzi aina gani unafanya? A strong man is a visionary man. Any visionary man ana uwezo wa kufanya maamuzi. Kati ya kizazi na kati ya issue ngumu tulizonazo ni kufanya maamuzi. Na bahati mbaya huwa tunadhani kuto kufanya maamuzi ni sahihi. Kumbe na kwenyewe ni kufanya maamuzi. Kwa hiyo umefanya maamuzi ya kuto kufanya maamuzi. Mwanaume mwenye ambaye hana maamuzi, kiongozi yoyote asiye na maamuzi ni mzigo sana kwa watu wanaowaongoza. Ni mzigo. Na qualification mojawapo kubwa ya mwanaume ni kuwa na mtu mwenye maamuzi. Kiongozi. Kiongozi ni mtu mwenye maamuzi. Na kati ya vitu vigumu kwa kiongozi yoyote ni kusema no. It is very easy to say yes kuliko kusema no. Hivi vile hii nitafanya. Mwanangu usijali, hii mwambie mtoto hili haliwezekani. This unajua ukimwambia hivyo straight atajisikia vibaya. Acha kujisikia vibaya ni sehemu ya kumtengeneza kuwa mtu mwema. Na ndio maana watoto wa leo wanadeka kuliko enzi zetu. Kwa sababu wametengenezwa, hatutaki wajisikie vibaya. Wakati kujisikia vibaya ndio sehemu ya uumbaji wao. Anatakiwa ajue namna ya kujisikia vibaya anapokataliwa, atakiwa ajue namna ya kujisikia vizuri. Lakini mtoto anataka kujisikia vizuri tu muda wote. Sio sawa. Tunatengeneza watoto ambao ni very delicate. Lazima awe ana uwezo wa kuhimili kujisikia vibaya. Suicides kwa nini nyingi leo hii? Watoto hawajafundishwa namna ya kujisikia vibaya. Ahandle vipi namna anapokataliwa? Kwa sababu ni muhimu kukataliwa kwenye maisha. Na ni lazima upitie kipindi cha kukataliwa. Watu hawakutaki tu. Ili ujisikie uweze kuhimili ule mshindo wa kukataliwa. Na ndipo unapokuwa mwanaume. Haleluya. Wanaume unajengwa kwenye kukataliwa. Mwanaume Yesu alikataliwa. Haleluya. Biblia inasema hivi kwenye ni Waebrania. Waebrania 12. Waebrania 12 mstari wa pili nadhani. Pale anazungumzia namna kwamba Yesu alistahimili msalaba. Alafu Biblia inasema akadharau nini? Aibu. Yaani aibu inakuja ya kukataliwa. You despise it. Unaidharau. Unambia, no, no problem. It is okay. Kwa nini? Kwa sababu kile kilicho mbele ni kikubwa kuliko kukumbatia kukubaliwa. Ni heri mnikatae ili niende kule ambako natakiwa kwenda. Kwa sababu kunikubali kwenu kunazuia mimi kufika kule ninakotaka kwenda. Kwa hiyo kunikataa kwenu kuna faida sana kuliko kunikubali kwenu. Lakini kukataliwa kunaambatana na aibu. Kwa hiyo lazima nijifunze kama mwanaume kustahimili msalaba, kustahimili Maumivu. When you talk of msalaba, you talk of maumivu. Unazungumzia kufedheha za watu, kila mtu kukucheka. Fikiri mtu ambaye ulikuwa na uwezo wa kufanya miujiza, huwezi kujisaidia mwenyewe, huwezi kusaidia na wengine, lakini ukitazama ile furaha iliyo kule mbele, ukitazama yale maono unayoyaendea ambayo Mungu ameweka ndani yako, unasema no, it is okay. Hallelujah. Ni ngumu kustahimili maumivu, kustahimili aibu, kustahimili vitisho, kustahimili ugumu wowote kama huna picha ya baadaye. Ngumu. Ni lazima uwe na ile picha, ndio unayadharau mengine yote. It is okay. Leo hii sina kitu. It's okay. Mimi nawaambiaga, mimi nilishafundisha watoto nursery school. Nikitazama ile furaha na ile picha ya ukubwa wa Hudson, njia ninayoipitia, it doesn't matter. Yaani ubovu wa barabara haunisababishi nikatishe safari yangu ya kwenda ninakotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Barabara ni mbovu, sawa, lakini hatuishi hapa. Destination yetu ni Arusha. Gari likiharibika tutailitengeneza. Tusipoitengeneza tutachukua gari jingine. Ila kufika ni lazima tufike. That is the visionary man. Haiwezekani visionary man you settle for less. Haiwezekani, brother. There was a time huwezi kununua kiatu cha 50,000. It's okay. Lakini siwezi kubaki pale. No, siwezi kukubali eti kwamba mimi nibaki kwenye kiatu cha shilingi 50,000. No, lazima nifike. Kama nina maono nasema no, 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 no. Sasa hivi nitaishi kwenye level ya maono yangu, ya hali nilionayo. Ila ninakokwenda, kiatu cha shilingi 50,000, it's not my type. Sio tena. You cannot go mahali ambapo hujapaona. Ni lazima upaone kwanza ndio uweze kufika. Mungu anamchukua Ibrahim, anamsimamisha, anamwambia hivi, hebu, as far as you can see. Yani kwa kadri ya uwezo wa macho yako utakapoona ndipo nitaka. Kwa hiyo Ibrahim, sikiliza, nitakupa pale uwezo wa macho yako kuona utakapoishia. Mtumishi alitufundisha asubuhi. Yule jamaa aliyekuambia, aliambiwa mfalme piga mishale hapa. As much as you piga ndivyo utakavyopewa. Umeona mwisho wako ni Tegeta, basi itakuwa Tegeta. Mungu sio dhalimu. Uonavyo ndivyo akupavyo. Kama wewe unaona nyumba yako ni chumba na sebule, I'm telling you, you will live kwenye nyumba ya chumba na sebule. Hivi ukiambiwa hivi unataka nyumba ya kuishi, unawazaga nyumba unawazaga nini? Yaani picha ya nyumba kwako ni nini? Ukisema nataka gari zuri, picha ya gari zuri kwako ni nini? Yaani gari zuri wewe kwako ni gari gani? Toyota, Subaru, Vitz. Yaani ile picha ya gari zuri kwako ni lipi? Hiyo ndio picha unapewa. Ndicho ulichokiona. Hata leo ukipewa hela pipu kwambia nenda kanunue gari, utaenda kununua lile ambalo umeliona. Mtu akwambia mimi wewe bana nunua Range, Range, hey. Range inakula mafuta. Sasa kuna gari inakulaga maji. Ndio inakula mafuta ndio. Ila kuna mwenzio ameona Range na anayo. Na wote mnaingia kwenye petrol station moja. Na wote mna macho mawili, mna miguu miwili, mliumbwa sawa. Anachoona we huoni, ndio changamoto. Kuna mama mmoja Marekani alikufa mwaka 1968, anaitwa Helen Keller. Helen Keller alikuwa ni mtoto ana akili sana.
Alipofika miaka 19 akapoteza uwezo wa kuona kabisa, akawa kipofu. Haikumzuia kusoma, alisoma to the level of PhD, akawa lecturer. Siku moja akaulizwa, akaambiwa, what is the worst thing in the world? Ni kitu gani kibaya kuliko vyote katika dunia? Akasema hivi, ni kuwa na macho na kuwa huwezi kuona. Hello? Kamsome Helen Keller. Akasema ni yani kitu kibaya kuliko vyote duniani ni kuwa na macho ila huwezi kuona. To have eyes and no sight. Hallelujah. Kuna tofauti ya kutazama na kuangalia. Biblia inaposema tazama, tofauti sana na kuangalia. He wants you to see beyond your eyes. Uone zaidi ya macho yako yanavyoona. Halafu ucreate picha ya mimi. Kumbuka, kati ya kitu huwa kinanitesa ni kufikiria nikiondoka duniani na waachaje watoto wangu. Hicho ndio kinanifikirisha sana. Yaani hiko ndi kitu ambacho huwa kinanifanya nawabakizia nini cha wao kuishi. Na wakati mwingine Mungu anakupa maono makubwa ambayo pia ni kwa ajili ya watoto wako kutimiza. Daudi alikuwa na ndoto ya kumjengea Mungu hekalu. Akaandaa kila kitu kwa ajili ya hekalu. Alipotaka kujenga akamwambia no, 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 no. It's okay. Mtoto wako atajenga. Ila aliandaa kila kitu, mazingira yote kwa ajili ya kujenga. Mimi kama baba, what do I have for my children? Nawaachia nini? Biblia inasema baba mwema huacha urithi kwa watoto wake na watoto wake na watoto wake mpaka kizazi kama cha 4. Achana na mpango kusema kwamba mimi nilihangaika, tafuteni na nyinyi sasa. Mimi nilihangaika bwana, tafuteni. Biblia inasema hivi, fedha na mali mtu hurithi kutoka kwa nini? Kwa nani? Tuseme wote wa baba, sisi wa baba. Mtu anarithi kutoka kwa babaye, sio mamaye. Kwani mtoto kazaliwa nani? Kazaliwa na baba na mama? Mbona hasemi baba mamaye? Fedha na mali mtu hurithi, hupewa kutoka kwa baba. Ila mke mwema anatoka kwa nani? Tuache zile mbwembwe za kwenye harusi, unasema haleluya, wanangu, najua mimi nimeishi katika kumtegemea Mungu. Sasa tumetazama na mamako, tumeona hatuna kitu kingine cha thamani cha kuwapa, tunaomba tuwape neno la Mungu. Wanalo Biblia, watanunua pale shilingi 30,000 tu. Hamna sehemu imesema tutawarithisha neno. Sisi tuwafundishe katika njia. Sisi tuwafundishe dogo fedha. Principle ya hela ni hivi: you serve, you invest, you give. This is the principle ya hela. Mfundishe kuinvest, mfundishe kufanya kazi. Baba, Biblia mnunulie asome nyumbani. Sio kwenye harusi. Kwenye harusi mwambie mtoto, sikiliza, kiwanja cha Tegeta hati hapa, bondi nimekununulia CRDB hizi hapa, kaanze maisha. Zile mbwembwe zile za kilokole za kipendwa za kuwapa Biblia watoto kwenye harusi, Ni za kuonyesha tumefeli, kwa sababu hiyo Biblia itakiwa inisaidie kwanza mimi. Wanasema humu ndani humu kuna kila kitu. Kila kitu baba, mbona wewe bado hakija kufanya hiyo kila kitu? Si nione kwanza. Sasa watoto kwa sababu ya ile nidhamu wanasema amina. Ila katika Biblia inasema hivi, zamani za ujinga wetu Mungu alijifanya nini? Haoni, lakini sasa hivi anatuagiza tu nini? Tutubu, tukae kwenye mstari. Zamani za ujinga Mungu alituacha, lakini sasa hivi anaturudisha kwenye mstari, tufanye accordingly. Kama mzazi wangu alifeli, poa, okay, safi. Mimi sitaki kufeli. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Hello. Tuko wote wanaume. Hey. Mwanaume bila hela changamoto pia. Eti jamani. Mwanaume bila hela changamoto. Situongee vitu vya kiume. Hey. Mwanaume bila hela unakuwa mnyonge. Mnyonge kweli kweli yani. Hata vibesi nyumbani vinakauka. Unashindwa. Asubuhi umeombwa hela ya kwenda salon, baki sasa mama fulani, hebu jitahidi basi tu hapo. Unakosa sauti. Lakini hela nimetoa asubuhi umeenda salon, usilazimishe mtu akate nywele. Unasema unajua wife kubaki natural, natural is beauty. Hakuna, mpeleke saluni. Unless anapenda mwenyewe, mimi bana mimi sipendi. Nimechoka. Lakini usisingizie kwamba natural is beauty. Hakuna, toa mzigo mtoto aende watu kwenda saluni. Hello. Ukipigwa tu kwamba ukiona tu anapita pita, labda tupita unaona afu wajanja woga, unajua woga wasema. Afu kama wanatusikia. Unajua woga wasemaje? Anajipitisha pitisha tu saunara. Hebu njoo tuangalie hii cheni. Anajipitisha pitisha pale cheni anaangalia. Alafu natoka. Sio kwamba yaani pale unaambiwa kwa design kwamba bana nataka cheni. Bila sauti. Sasa ukiwa na mzigo, kuna watu tunajifanyaka tumesahau birthday. Yaani birthday unajifanya kama vile unajua bana mambo yamezidi. Birthday ijayo nitakusurprise. Hamna, sasa ukiangalia mfuko, da watoto ada nini, yani mfuko mechi. Lakini ukweli ni kwamba fedha ni jawabu ya mambo yote. Fedha ni jawabu hata la upendo ndani ya familia. I'm telling you. Fedha ni jawabu la amani ndani ya nyumba. Fedha ni jawabu la utulivu kwenye mahusiano. Ikikosekana, love, I love you inaanza kukosa maana. I'm telling you. Kwa hiyo moja ya sifa ya mwanaume ni kuwa na hela. Na hela huwa haiji kwenye maombi. Hela huwa inatengenezwa. Unaitafuta. Unajifunza hivi pesa inapatikanaje? Kuna tofauti ya kupata pesa na kuwa na fedha. Unaweza ukapata hela leo milioni ikapotea yote, kwa sababu hujui principle za pesa. Pesa huwa ina tabia ya kuzaa pesa. Kwa hiyo ukiipanda huwa ina tabia ya kujizaa. Kwa hiyo hakuna pesa ambayo haiwekeki. Yaani kuna mtu anasema kwamba mimi bana hela hiyo napata kidogo, nitasave. Hakuna hela ndogo ya kusave, haipo. Hello. Ukipata shilingi 1000 and you save money kabla ya kupanga matumizi. Umepata 500, save kwanza. Unajiwekea utaratibu. 10% Itaenda kwa Mungu. 5% itatoa sadaka. 15% saving. Inayobaki naanza kupanga matumizi. Hapo utatoboa. Hello? Muda na yeye. Muda namalizia. Kwa hiyo sisi wanaume ambao Mungu ametupa nafasi ya kuwa kwenye ufalme wa Mungu, moja ni lazima tuwe kielelezo. Na sehemu pekee ambayo tunatakiwa tuwe kielelezo pia ni namna tunavyo generate pesa. Tunatengeneza vipi pesa? Kwa sababu ni lazima tuwe na pesa. Na pesa haina bahati. Usisingizie sina bahati. Hatutembei kwenye bahati. Tunatembea kwenye neema ya Mungu inayotufundisha hatua zote za kupata pesa. Halo? Biblia inasema hekima ya maskini bana kuisikiliza ni changamoto. Hata uwe na hekima ya kutosha, kuna level tu inafika inagoma. Hello? Wewe fikiriaga tu ukiwa na milioni hapa mfukoni, the way mwenyewe unavyotembea, kwanza unajiamini. Yaani hela tu una tabia, huwa inakupa kujiamini. Una uwezo wa kuongea. Hello? Yaani kuna wakati ukifika sehemu unaambiwa hiyo simu, unauliza hii simu bei gani? Unaambiwa milioni 2.5. Kwani najipiga yenyewe? Vipi brother? Inaonyesha huna hela. Kwa sababu kuna wenzio wanayo. Kuna simu ya dola 3,000. Siku hiyo bana, siku hiyo tumetoka Dakar, tumepata airport pale. Nikasema ngoja niingie niangalie perfume. Nikaingia bwana nikakuta imeandikwa Creed. Piga hivi. Kuangalia hivi. Ni 300,000. Kuangalia hivi dola 600. Ambao ni milioni 1 kama na laki mbili tatu hivi. Sasa nikarudi tu pole pole. Okay, asante. Ngoja mimi nirudi kwenye hizo za laki mbili mbili hizi. Nikamwambia hapa natakiwa niongeze uwezo wa hela wa kiuchumi. Hii bana hajaumbiwa mtu mwingine, nimeumbiwa mimi. Yaani hamna mtu mwingine kwamba ameumbiwa hii. Nenda Mlimani City pale unapita, jitie hasira. Kaangalie suti ya milioni 1.5 pale. Angalia kiatu la 700,000, alafu unasema hivi, hii bana hajaumbiwa mtu mwingine. Yaani si iko Mlimani City. Mimi natakiwa niivae. Sasa intie hasira niongeze uwezo wa kiuchumi ili niivae. Hey. Haleluya. Hey bwana. Na lazima tuzivae. Yaani lazima mtu akiambia sasa tukutane pale tu, let's meet for lunch. Kempinski. Unajua lunch yake pale shilingi ngapi? 90,000. Lunch. Alafu mnakula, ambia no no no, don't pay. I will. Unalipa alafu unaweza kumwambia I say come to my church. Kukataa ngumu. Anaanza kukufikiria sasa huyu unamkataliaje mwaliko wake? Haleluya. Mtu mwenye hela anatawala. Kwa kati ya vitu ambavyo lazima tuwajengee vijana wetu kanisani na sisi wakina baba Ni kutengeneza network ya kupata pesa ili uchumi wetu ubaki humu ndani. Unajenga, si kuna mafundi wa kujenga humu? Kwa nini usiwape wao kazi ili uchumi wake ubaki humu ndani? Kabla sijafikiria hii huduma nimpe mtu mwingine, na ni huduma inayotoa pesa mfukoni mwangu, ni heri nimtafute Kalunde nitengenezee hiki kitu. Bahati mbaya tu tulionayo na wapendwa, standards. That is the changamoto. Anaanza kuchukulia upendwa kwenye kazi. Hiyo ndio changamoto tulionayo. Nina sacrifice kukupa kazi, unaanza kuchukulia upendwa kwenye kazi. Mimi ni I say, kwenye kazi mimi tofauti. Mimi nawaambiaga ofisini kwangu, najua kuna wapendwa. Nikikukuta unasoma Biblia wakati wa kazi hatutaelewana, nitakutoa. Wanasema nitakuzingua. Na utaweza ukafikiri sijaokoka. Unatumia muda vibaya. Hello. Muda wa kazi ni kazi. Nipe ninachokitaka. Kwa hiyo nenda kawaangalie jamii ya Kihindi. Tafuta uchumi wao unazunguka wapi? Kwao. Mpaka akose kabisa kwenye familia yao. Na wale jamaa wakimaliza ibada zao, they sit down to talk business. Sisi tukimaliza ibada kila mtu kwao. Hatujui mtozi anafanya nini, ana biashara gani, anafanya, naweza nikampa bili gani. Kila mtu kama kwa kienyeji. Mnaweza mkakuta, naweza kukuta, sio inaweza, sio sahihi. Inaweza kuta tumemlipa mtu wa kujenga, wa kutengeneza milango ile. Lakini tuna mtu ambaye anajua kutengeneza milango. Uchumi unatakiwa kuzunguka humu. Lakini kwa nini? Kwa sababu hatuna network. Ili tuwe na hela. Hello. Tuko wote jamani? Wababa oye. Namalizia jamani. Mtu mwenye maono, unajua, ngoja nikwambie hivi. Mtu mwenye maono ukweli hakosi pesa. Kwa nini? Provision inafuata vision. Mungu hawezi kukupa maono asikupe uwezo wa kutekeleza maono. Ukishakuwa, yani wewe nataka kufanya biashara na nini, yani ningepata nakosa tu mtaji, naambia hey, okay, unataka mtaji wa shilingi ngapi? Ah, yoyote tu nikipata na nini. Unataka kufanya biashara gani? Ah, nikipata mtaji nitajua cha kufanya. Unajua huyu hana maono, hajui anachotaka kufanya. Huwezi hata kumsaidia. Huwezi hata kumsaidia. Kwa sababu hajui anataka nini. Ila analalamika hana mtaji. Ila unataka kufanya biashara gani? Hajui. Anataka asubiri apate mtaji ndio apate. Hakuna hiyo business. Mtaji huo unakuja baada ya kuwa na vision na maono na business unayotaka kufanya. Kwa hiyo mtu ambaye ana maono kimsingi hakosagi hela, kwa sababu hela inafuata maono. Pesa huwa ina attract. Kama vile upako unavyo attract. Pesa huwa ina attract. Pesa huwa inaenda kwenye pesa nyenzake. Yaani hivi, kuna mtu alifanya tafiti akasema hivi, kwa ukichukua utajiri ulioko duniani, yaani wale billionaires wote, kwa sababu billionaire, yani wanaoendesha uchumi wa dunia, it is only 20% ya watu wote duniani ndio wenye hela. Kwa hiyo ukichukua utajiri wa watu wote duniani ukaugawanya kwa kila binadamu walioko duniani, kila binadamu atakuwa bilionea. Akasema lakini ndani ya miezi 6 ule utajiri wote utakuwa umerudi kwa wale wenye matajiri. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu ambao ni masikini hawana uwezo wa kutunza utajiri na hawajajengewa huo uwezo wa kutunza utajiri.
Kwa hiyo watajikuta wanazirudisha zile pesa kwa wale ambao wamezitunza. Kwa nini? Akipata milioni 50 leo, kesho anaenda kulala Kempinski. Kesho kutwa utamkuta ana iPhone ya milioni 6. Tafsiri yake nini? Anaichukua hela yake, anairudisha kwa mwenye Kempinski, anairudisha kwenye mwenye iPhone, anairudisha kule kule. Aliyejifunza kutunza fedha ataichukua, ataipanda. Akishaipanda ile faida ndio ataanza kuitumia. Hello. Akipata hapa milioni 20, angalia Watanzania tulivyo. Anapata hapa leo pap, anaweza kwenda Dubai. Anarudishia hela zao. Anarudi anaanza kutafuta tena. Kwa sababu hawajafunzwa. Kuna vitu viwili vigumu mno kukaa navyo, ni fedha na umaarufu. Mtu hajafundishwa kuwa maarufu. Akiwa maarufu ghafla umaarufu unamuua. Hajafundishwa kuwa na pesa, akishakuwa na pesa umemuua. Kwa hiyo ni lazima tuanze kuwalea na kuwafundisha vijana wetu namna ya kuhandle fedha na fame. Mwanaume anatoa solution. Mwanaume anatoa solution. Anatoaga majawabu kwenye issues au changamoto mbalimbali. Na mwanaume haogopi kuanguka. Haleluya. Kwa sababu akianguka ana uhakika wa kuinuka. Kwa sababu Biblia inasema hivi, mwenye haki huanguka mara 7, lakini atainuka tu tena. Yaani mwanaume kuanguka ni sehemu ya maisha. Lakini nikiona ile ahadi, Biblia inasema kwenye Warumi 4:20, inamzungumzia mtu anaitwa Ibrahim. Anasema akiiona ahadi ya Bwana hakusita katika kuamini. Alipoangalia ahadi, kwa hiyo ni lazima niione hali ninayopitia sasa hivi, it doesn't matter. Najua ni hatua tu. Nikiangalia juzi sikuwa hapa nilipo. Kwa hiyo kumbe ninaenda. Mwanaume ni lazima awe na uwezo wa kufanya evaluation ya kwake binafsi ya maisha yake. Kwamba nilipo hapa leo ndipo nilipokuwa jana. Nikijikuta niko pale pale jana, mwaka jana na mwaka huu, lazima nianze kujihoji maswali magumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni baba, Mungu ni baba, si ndio? Ametupa ile nguvu. Mwangalie Mungu. Mungu alikuwa na uwezo wa kujihoji mwenyewe, ya kujifanyia evaluation ya siku. Amepiga siku ya kwanza, amepiga show siku ya kwanza, akaitazama, akasema njema, good. Akajicongratulate mwenyewe, very nice, this is okay, this is good, but it was not complete. Alijipongeza, lakini alikuwa hajamaliza. Siku ya kwanza ikawa asubuhi, ikawa jioni, Mungu akaona ni njema. Amejievaluate. Kwa hiyo amejitathmini, hii siku yangu nimetoka asubuhi mpaka jioni, can I say it njema? Ninaweza nikakaa nikamwambia mke wangu aise, leo nimefanya kazi. Yaani ile pole ninayopewa na mke wangu, nafika nyumbani nasema aise, pole na kazi. Do I deserve it? Ninastahili. Kweli kabisa ninastahili. Nikiangalia si toka nilivyotoka nimefanya kitu gani hapa cha kustahili pole? Na mimi mwenyewe nikirudi nikaiangalia ile siku nyuma, nitajipongeza. Mungu akaitazama akasema ni njema. Haleluya. Kwa nini alipofanya Mungu aliumba mbingu na nchi. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ikawa nini? Ukiwa tupu. Alisema njema? Hakusema. Aliuchoa akasema, hichi nilichotengeneza hiki sicho ninachokitaka. Yaani Kwake alikuwa na vision, kuna kitu anakitafuta na alikuwa anakitengeneza huku akimwaza mwanadamu kwamba katika utupu huu na hili giza mwanadamu hawezi kuenjoy. Kwa hiyo sio ninachokitaka. Kwa hiyo in life kama mwanaume kuna wakati unapitia mahali ambapo pana utupu na ugiza. Shagala bagala. It is okay, but sicho ninachokitaka. I must strive kwenda kule ninakotaka. Kwa hiyo hii nimeifanya lakini imenipa matokeo ambayo sio. It is okay. Lazima nipate matokeo ninayoyataka. Katika hatua ya kwanza nitakachokifanya ni kuhakikisha hili giza, haya manyangunyangu ninayoona yanatoka kwanza, ili nipate kwanza mwanga. Nikishapata mwanga nasema oh, safi. The first step is done. Good to myself. Halafu narudi ya pili sasa, okay. Nimeshafanya mwanga, nimefanya nini cha pili? Anakuja anapiga show ya pili. Siku ya ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza Mungu akatazama, akaona nini? Njema. Kwa maana Mungu angeona sio njema, angevuruga tena mpaka apate kile anachokitaka. Do we settle for less? Je, tunaridhika sana na kile tulichonacho kwamba unajua haya mambo ni anasa. Hapana, sio anasa, umeamua kuridhika. Ukitaka kujifunza, wewe si ni Mkristo? Biblia imesema tumeridhirithi baraka zote za nani? Ibrahimu alikuwaje? Ni lazima nijifunze. Kama na claim kwamba nimerithi Ibrahim baraka zake, alikuwaje? He was the man of excellence. Alikuwa na utajiri wa kutosha. Kwa nini mimi naridhika na kasaa fulani kamoja hivi ka nani? Mtumishi, sio hiyo. Kuna nani umeona skendo ya rais mmoja amevaa saa kama milioni 600. Wakaanza kupiga kelele. A lifest kwenye saa. Ukitaka kumgoogle, Google mtu mmoja anaitwa Uhuru Kenyatta. Afu angalia saa zake zote anazozivaa, nenda kazi Google ni shilingi ngapi. Nilipita siku moja pale A Mall Arusha, nikaangalia Rado moja, nikaipenda kweli. Si nikaenda kuangalia huku shilingi ngapi. Unajua ukiangalia unaangalia chini hapa, afu imeandikwa pale milioni 5,800,000. Ukiiona iko dukani ujue inanunuliwaga. Yaani ukiona inauzwa uwe na uhakika kwamba kuna watu wanainunua. Haleluya. Kuna vitu tunaridhika, afu bahati mbaya wapendwa, sisi yani bahati mbaya yetu ni moja. Huwa tunasingizia, tunashindwa kuwa accountable. Nikikosea nasema Mungu anajua. Mungu alipanga. Tujifunze kusema hapa ni uzembe. Hapa nimekosea, nirekebishe ili niwe bora. Haleluya. Ili unajua, ngoja nikwambie, hakuna baba anayefurahia kuona mtoto wake amepigika. Inauma kuraise mtoto, unaona hana kazi, unaona mtoto anahangaika hana hela. Ndivyo baba yetu alivyo mbinguni. Hatufurahii tulivyo. Unaposema mimi ni mfalme, ni lazima tukione huku pia. Mimi ni mwana wake aliye juu, ni sahihi. Lakini inawezekana ni mtoto wa yule tajiri asiyejua haki yake. Kwa sababu je, mtoto Mrithi angalipo mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa. Inawezekana nashindwa kurithi kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni mtoto. Sijui kuhandle. Sina. Mungu anakuangalia sasa hivi, huyu kweli nikifungua dili nimfungulie mlango wa kumpa milioni 20, si nimempoteza naye mwenyewe? Bora awe hivi nimpate. Atainua vibega, hawezi tena, yani hata kamatika. Sasa ili aweze kunitafuta bora abaki hivi hivi mpaka atakapokuwa. Hello? Wanaume, Mungu hakutuumba kwa bahati mbaya kuwa wanaume. Ametupa mbegu ndani mwetu ya kuwa wakuu, ya kuwa viongozi, ya kuwa mfano, ya kuwa baba, ya kuwa walezi, ya kuwa watawala. Na haya yote ya kuwa kioo cha wengine kumjua Mungu. Baba ukifeli, ujue watoto wako, mke wako na familia na wote wanaokutazama. Ni lini watoto wanaweza wakasema wakiulizwa, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Nataka kuwa kama baba. Haleluya. Ukiona unatumia nguvu nyingi nyumbani kusema hivi nyinyi hamjui kwamba mimi ni baba, kuna mahala umefeli. Ukweli kuna mahala umechemka, na ndio maana unaona kama umepoteza power ya kuwa baba. Kwa hiyo unataka kuwalazimisha wakuone baba. Lini walidhani kwamba wewe sio baba? Unajua mimi ndio mume wako. Sasa mimi lini nimewaza mimi wewe sio mume wangu? Ujue kuna mahala umeanza kuona mwenyewe unapwaya. Kwa hiyo unataka kulazimishia ile wakuone sasa wewe ni mume au wewe ni baba. Mimi ni baba. Lazima matendo yangu yanionyeshe, yani anajua kabisa kwamba hey, mwamba ameingia. Neno lake ni neno lake linasimama. It is never changed. Naambiaga nikisema no, ni mimi nitalitangua no. Asiingie hapo kiumbe katikati akatangua neno langu nililosema hapana. Mimi naambiaga wife, sikiliza, mimi ndio baba, ndio mwanaume, ndio nimekuoa. Si ndio? Kwangu hakunaga partnership. I am a husband, you are a wife. Sasa nikitoa order, ukitaka niitangue, sio wewe uitangue kwa watoto, njoo kwangu nishauri, mimi ndio niitangue. Kwamba hivi mume wangu pale uliposema 1 2 3, kiukweli na kuonyesha, kwa sababu Mungu amewapa wao kuona pia sana tu. Anaweza akakwambia, I say huyu jamaa yule rafiki yako yule simuelewi, kaa naye mbali. Nini kwani? Yaani simuelewi tu. I say lisikilize kwa makini sana lile silielewi. Kwa sababu sensitivity yao ni kubwa mno. Kubwa mno ya kuona hatari, kubwa mno, na anaweza asiwe na uwezo wa kuelezea hatari yenyewe iko wapi. Kwa hiyo akishasema vile, anza kukaa na yule bwana kwa akili sana, na utagundua kwamba ni kimeo. Ila usinirekebishe mbele za watu, kwa sababu Biblia inasema hivi, enyi wake wastahini waume zenu. Lazima nimfundishe namna ya kunistahi mbele za watu. Una jambo niite, mzee, hapa umechemka. Huko ndani huko wewe ni tusemane vyovyote. But when I come I put orders. Alafu neno langu ndio linasimama. Ukilitangua tutavurugana kweli. Na niko kiroho. Ni lazima niongoze.
Kwenye kuongoza lazima unichukie, kwa sababu kuna wakati nitafanya nje ya mapenzi yako, na wakati mwingine nitaamua alafu nitakosea. It is okay. Yaani mimi kukosea siogopi, ila naogopa kutokufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima, haleluya, haleluya wa Baba, haleluya wa Baba, tutakuwa imara, tutakuwa bora. Ni lazima tuwafikishe wake zetu na familia zetu nchi ya ahadi. Hatujawafikisha mahala wanauona ukuu wa Mungu, tumefeli. Na mimi nakwambia mwanamke huwaga hachomoi akishaona huyu jamaa ana kitu, hey, anakuwa mnyenyekevu, mpole. Na wanawake wanajua huyu mzee akishasema amesema. Lenye mali chini, treasure. Akaenda akauza kila kitu alicho nacho, akaja akalinunua lile shamba. Tumesoma hiyo story. Mimi huwa naifananisha hivi. Ndani ya mwanamke ulitafuta kila kitu, ukachukua mahali, ukaenda ukaiacquire that land called a woman. Lakini ndani yake there is treasure, a gold, almasi, whatever you can call. Sio? Kazi yako sasa ni kuanza kuichimba almasi, uipate, uisafishe, ifae. Sasa hiyo kazi ya kuchimba, usidhani kwamba ule udongo, lile shamba litakuwa na kufurahia, kwa sababu litakuwa lina maumivu. Kulichimba ni kama kukata, na wakati mwingine litakuwa halikuelewi kwa nini unalifanya vile unavyolifanya. Lakini wewe in mind unajua unatafuta dhahabu iliyofichwa ndani yake. Kwa hiyo lazima umpitishe kwenye maumivu anayotakiwa kuyapitia ili upate kile kilicho ndani yake. Sasa unakuta shamba lenyewe na lenyewe ni pia ni changamoto kutulia. Kwa hiyo ni lazima wakati mwingine unachimba, linavurugana, unatulia. Mnakaa kwenye somo kwanza, upendo unalipika, una peti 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 peti, anatulia, unaanza tena. Mnavurugana, wewe unajua, anaambia nakutengeneza kuwa chombo. Unaweza kuwa umemuoa jinsia ya kike. Sasa lazima umtengeneze awe mke. Ndio ile sasa unachimba, uliuza kila ulicho nacho ukaenda kununua hilo shamba. Sasa umelipewa shamba lina dhahabu ndani. Chimba. Haleluya. Hiyo ni kwa ajili ya siku nyingine. Tusimame. Mungu Baba mwenye enzi yote, mfalme wa utukufu, Baba wa milele, wewe ambaye ubaba wote unaitwa, ulituumba kuwa wanaume kwa kusudi, ukaweka mbegu ya ukuu ndani yetu, ukaweka mbegu ya uongozi ndani yetu, ukaweka mbegu ya ubaba ndani yetu. E Mungu, ikuze mbegu ile ili Bwana usitukanwe kupitia sisi. Mungu, usidharauliwe kupitia maisha yetu. Usisemwe vibaya kupitia maisha yetu. Bali Mungu, maisha yetu yakautangaze utukufu wako. Tukawe wanaume wa mfano. Tukawe wanaume tulio imara, tusiotikisika, tunaojua nini yatupasayo kufanya. Ile roho ya wana wa Isakari ambayo Mungu walikuwa wanajua nini wana wa Israeli wanatakiwa kufanya katika majira fulani. E Mungu, tunaomba ukatusaidie kama wanaume, Katika season mbalimbali tukajue nini tunachotakiwa kukifanya kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kanisa letu, kwa ajili ya watu wanaotuzunguka, kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu na maisha ya wale wanaotufuata. E Mungu, fungua macho yetu ya ndani kuona kile ambacho unataka tukione, ili tukawe vile ambavyo Mungu unataka tuwe. Itatufaidia nini kuishi maisha hapa duniani yenye hasara, maisha yasiyo na mguso, maisha yasiyo na effect? Mungu tusaidie tuishi maisha yenye faida. Utusaidie kuzihesabu siku zetu. Maana ya kuzihesabu siku zetu, tukahesabu faida ya kuishi siku ulizotupa hapa duniani, ili Mungu tusife kama wengine wanavyokufa. Tutakapomaliza kusudi lako hapa duniani, tukalale pamoja na baba zetu, tukalale pamoja na watumishi wengine. E Bwana, tusiishi maisha ya hasara. Maisha yetu yakawe na faida hapa duniani. How do we impact others? Father, raise the generation of influence. Help us to raise our kids. Help us to raise our children to be the children of kingdom, children of influence. Mungu tusaidie namna ya kushika pesa, tukaache urithi kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Tusaidie e Bwana, tujue namna ambavyo tunaweza kuweka urithi wa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, tunakataa kila aina ya roho ya uvivu kwa jina la Yesu. Mungu, kwa watoto wa kiume waliopo katika nyua hizi e Bwana, katika chini ya dari ya nyumba hii e Mungu, nyumba yako e Bwana ya Kawe Living Water, e Bwana, tunakataa roho ya uvivu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya uvivu, roho ya uvivu, achilia maisha ya watoto wetu, achilia maisha ya vijana wetu kwa jina la Yesu. Na kila kijana wa kiume akajue namna ya kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa uaminifu wako na neema yako. Tunakushukuru na kukutukuza. Tunakuinulia sifa na shukurani katika jina la Yesu Kristo. Tumpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Kama inastahili kumpa Bwana zaidi ya hapo.